Tuchukue taarifa kwamba timu ya taifa Harambee Stars hii leo itajitosa uwanjani dhidi ya Urusi katika mchuano wa kimataifa wa kirafiki, mchuano ambao utaandaliwa katika uga ama nchi ya Uturuki kutokana na misukosuko ya kisiasa, vita kati ya Urusi na Ukraine. Ni mchuano wa kirafiki, mchuano ambao umesubiriwa kwa hamu na hamumu kwa sababu Harambee Stars ikilinganishwa na Urusi hajaorodheshwa wa juu zaidi, lakini ni mchuano muhimu sana. Matokeo haya yanachora taswira ya jedwali baada ya michuano hii, michuano ya hadhi ya Euro, michuano ya hadhi ya barani Afrika, michuano ya hadhi ya kirafiki. Je, jedwali Harambee Stars watakuwa wapi? Kwa hivyo ni mchuano muhimu sana. Mchuano huu utaandaliwa mida ya saa 1 ukanda huu wa Afrika Mashariki.
We've had a good preparation here in Turkey. The players, the morale in the camp is quite high, and everybody is expecting a good game, an interesting fixture against Russia, who are one of a good team, ranked 39th in the whole world, and we are going out to compete, such kind of friendly, we get experience to learn a lot of things, and now in our last preparations before our World Cup qualifiers begin, I believe it's going to be a good test against the Russian team to see and gauge ourselves where we are.
I think the boys worked very hard in the camp. Yeah, this camp was also important for us next to the match that we had first time, really time to train and to go deeper in some positions and detailed work. So we have done our work. We are ready for the match. And I think even if Russia is a really top team, you saw it especially against Cameroon, how easy they win. They could even win very high in this match. So therefore we expect a really, really top, tough team. And we will try our best to make the people in Kenya proud. The different intensity or tempo which we have international. So these boys needs more time, but I think they worked also well. Maybe one of them will make a surprise in the first 11. We will see at the match day. Anyway, Anyembe, they didn't let him go. And we will see also with Ayub, we will make the last test. And after this, we decide how we will go on.
Kocha wa timu ya taifa Harambee Stars huyo Engin Firat ni Mturuki, Engin Firat. Kwa hivyo yupo nyumbani, anajihisi nyumbani na timu yake hiyo ya Kenya, timu ya taifa Harambee Stars wanajihisi nyumbani.